Sema huwezi kuwa na mahusiano na Msoma Nyota.
Wewe ndo hauwezi.
Wewe ndo hauwezi.
Wewe ndo
hauwezi. Wewe ndo hauwezi. Tutaona.
Safi, karibu.
Asante. Nasikia wewe ni Msoma Nyota. Nimepita kule nimekuta bango lako.
Sio kutaka kunifanya huko.
Unaona laya na kutokea?
Bora nitokee tu ila sio kulala na huyu bwana.
Kakwambia nalala na wewe? Aya, tangulia, mimi na maongezi naye kidogo. Haya. Shoga yangu wewe mjanja mjini
Maongezi.
Babu we.
hapa.
Hivi wewe umemtoa wapi? Mbona unaleta watu ambao hawajitambui?
Mwenye kaniambia na shida zake na mimi nikamleta. Sasa mimi nifanyeje? Nisimlete? Sasa mimi na shida. Mambo yangu leo nifanyia siku ile kidogo naona afadhali yanaenda vizuri. Sasa nilikuwa nataka niongeze ongeze kidogo eti yaendelee kuwa mazuri zaidi.
Kwa nataka nikusome tena nyota.
Endelee kwenda vizuri.
Nikuweke tena dawa vizuri. Yaani ukipatikana wateja kama nyie 100 nitafika mbali. Twende.
Sasa kama mambo yako yanakuendea vizuri nafikiri utaacha kufanya.
Basi haina shida. Twende nikakuweke dawa. Mtu elimu tunayo ya kusoma nyota, alafu mtu anaenda upumbavu. Haujui.
Karibu.
Asante za sasa hivi.
Salama, umekuja kufanya nini?
Nimepata MSOMA NYOTA.
Hapa hamna MSOMA NYOTA, naomba uondoke, umekuja kuharibiwa tu maisha yako. Hapa hamna MSOMA NYOTA hapa kwangu eh.
Hey, dada, mbona nimeambiwa ni hapa?
Mimi nishusha kwambia naomba uondoke, hapa hamna MSOMA NYOTA.
Mbona kusema nataka kumfukuza mteja? Hebu tuingie ndani.
Kwani kuna MSOMA NYOTA hapa?
Fala. Dada, samahani sana, pole.
Asante.
Pole, pole, pole sana, pole sana. Unajua mke wangu ana matatizo kidogo ya akili. Lakini mimi ndo MSOMA NYOTA maarufu, huu mtaa wote wananijua kama mimi kazi yangu ni kusoma nyota. Hiki kipawa nimewekewa ndani ninacho. Nimerisishwa na babu zangu kwenye mizimu. Kwa hiyo kama hutojali nitakuaminisha kupitia tu mkono wako.
Asa mbona